Wengi ni wasomi for sure. Sijui ile creativity iko kwa kiwango gani, lakini mimi nikikaa na watu wengi, watendaji wa mitaa, wa kata, wakuu wa idara, naona kuna competence, lakini sijui ganzi iko wapi. Napata shida, I'm not good katika human resource. Napata shida kwa nini watu hawadeliver. Nimejiuliza muda, watu hawadeliver, watu hawajitoi, wako makao makuu. Ameongea nafikiri Mheshimiwa Rais hapa. Kuna watu walikuja hapa, wapo wananililia niwasaidie kuja Dodoma. They are here. Uliomba kwa ajili ya nini? Ukae tu mjini. Kuna wakati napata maumivu sana ndani, napata maumivu sana kwa sababu sisi sio wa hivyo. Dodoma hii kuna watu tumehangaika nao miaka 5 6 nyuma huko. Ina prosper, inakwenda, lakini kwa nini kuna weakness zinatokea kwenye idara nyingi? Ukifanya study kuna wakati unapotea, yani unakwenda mpaka unapotea kwamba hujui what's behind. Ni watumishi wote wa Tanzania wako hivi au ni wa Dodoma? Kuna wengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumewatoa mbali huko walikotoka, walikuwa na perform sana. Immediately wameingia hapa wako normal. Kwa hiyo najiuliza vitu vingi, lakini kama nilivyosema awali, ni heri wakati najiuliza wewe uko Katavi, kwa sababu the more unavyojiuliza mimi ndio nitakuwa Katavi. Kwa hiyo nafikiri ni waashue wadau wote wa mazingira, hii inakwenda kuimplement, na ndio maana nimetoa alert ya siku 5. Mheshimiwa Mwenyekiti alikuwa anaongea 10, mimi 5 yangu tulishakubaliana kwenye kikao Ijumaa, sijaibadilisha na imeanzia ile Ijumaa. Na ndio maana kusingekuwa na kikao leo, mimi leo ningekuwa kwenye mitaa yenu, lakini bado siku haijakwisha. Kuna mitaa 6 7 nitaitembelea muda huu, lakini kwa sababu lilijitokeza hapa na mimi nilifunge hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa agizo kwa afisa utumishi, watumishi wote ambao hawajahudhuria kikao hiki, ukianzia na wakuu wa idara, chukua hatua za kinidhamu. Naomba barua zao nizisaini mimi mwenyewe kesho asubuhi saa 2. Hakuna mtu hana taarifa na kikao hiki, kuanzia wakuu wa idara wala mtendaji wa mtaa, wote wako alert na wanajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo hiki kilichofanyika ni dharau na ni kiburi. Nafikiri tuanze kutoa mfano kwa hawa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.